Na imagine mechi ambazo tulicheza Chamazi hapa kwa mfano na Rayon Sports. Kulikuwa na mechi mbili zinachezwa siku hiyo. Tulicheza sisi na Yanga pia, si ndio walicheza siku hiyo. Lakini watu walikuja uwanjani wakaujaza uwanja wa Chamazi. Hayo ni mapenzi kiasi gani ambayo wako nayo. Kwa hiyo sisi tunawashukuru kwanza kwa support ambayo wanatupatia na tunaomba waendelee kutusupport kwa sababu msimu huu tumeanza vizuri kwa mafanikio na wasijisikie vibaya. Sisi ni timu ambayo inakaribisha mashabiki kutoka sehemu yoyote. Hata kama mtu ana timu yake, anajisikia kwamba huku kama furaha yake ni ya mashaka mashaka, tunamkaribisha Singida Black Stars, I support Singida Black Stars ili aweze kufurahi. Na tunaamini kesho kwa mipango tuliyokuwa nayo na namna ambavyo timu yetu imepania mchezo wa kesho. Japo ukisema neno kupania mpira wetu wasema amepania amekamia. Sisi tumekamia kweli. Tunakamia malengo yetu ya kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaikamia sana sana mechi hii, lakini tunaikamia tukiwa na tahadhari kubwa kwa sababu tunacheza na mpinzani ambaye hatabiriki. Tumeona mechi kule Burundi wametusumbua. Kwa hiyo tunaamini hata kesho mechi itakuwa ngumu, lakini mashabiki wakija wengi, Watanzania wakijazana pale Chamazi, hawatoki wale jamaa.
Malengo ya Singida Black Stars msimu huu ni yapi? Hatua ya makundi, robo fainali, nusu fainali au mpaka fainali?
Hatua, mwendo wa hatua bana. Jamani. Finali. Lakini inawezekana kwa sababu mjue mpira wa Tanzania umekuwa sana na ligi yetu inazalisha timu bora sana. Kwa hiyo sisi kama timu bado hatuna tamaa hiyo ya kusema tuweke malengo makubwa. Unajua shida ni kwamba ukisema naweza nikajitutumua hapa Singida tunataka finali. Ikitokea tukaingia robo finali tunaonekana tumefeli. Hao walitaka finali kwa hawajafikia malengo. Sisi makundi kwanza. Tukishadumbukia mule chubwi ndo tunaanza kuweka mipango mipya. Sasa tumeshafika makundi, tunaendaje mbele? Lakini malengo yetu ya msimu huu ni makundi. Tukifanikiwa hapo, lolote litakaloendelea baada ya hapo ni bonus kwa msimu huu. Na inshallah tunaamini hatua ya makundi inawezekana. Ni kuomba tu ndugu zangu, tusapotiane. Tusapotiane, Watanzania waisupport timu yetu, tuhakikishe kwamba tunaandika historia hii kwa pamoja.